Yapo bwana, hii hapa ni Top Mastory kutoka Top Level. Mimi naitwa African Voice, wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania, na siko peke yangu, niko na Oh yeah, sasa bwana, katika Top Mastory leo tumeandalia story kuhusiana na Posh Queen pamoja na Harmonize.
Recto Tz.
Tunafahamu kwamba hawa watu wawili ni wapenzi, lakini wamekuwa wakionekana katika sehemu ambazo zimekuwa zikiacha maswali mengi. Huenda kwamba Posh Queen ni meneja mpya wa Harmonize ama ni kwa ajili ya mapenzi, kiasi kwamba hata studio Harmonize wakati yuko studio, Posh Queen naye yuko nyuma. Nataka tuzungumzie hapo Recto.
Ni swala ambalo nataka tuzungumzie pale pindi unapomuona labda anytime unakuta Harmonize yuko benefit na Posh Queen, si ndio?
Yeah.
Anytime. Unajua hata hilo pia kwangu mimi nimeshangaa kwamba inakuwaje, ni mapenzi tu au kuna namna fulani ipo hapa katikati yao. Unajua eh? Ya kimapenzi unajua sio kawaida, hata ukiangalia baadhi ya mahusiano ya wasanii wengine haiwi closed sana kama jinsi ilivyo kwa Harmonize na Posh Queen. Ya unakuta Harmonize akienda wapi yuko naye, akienda wapi hadi alipoenda kwa Mama Kizimkazi yuko naye, sehemu mbalimbali, yani sehemu mbalimbali muhimu yuko naye. Design kwamba hadi imekuja imeleta doubt sana kwa baadhi ya mashabiki wa Harmonize pia na mashabiki wengine kuona kwamba design kwamba msanii wao kama amekuwa akiendekeza sana mahusiano kuliko kazi.
Yes.
Yeah.
Lakini kwa jinsi ambavyo walivyo sasa hivi, kila sehemu Harmonize yuko na Posh Queen, hata sehemu ambazo Posh Queen hataki kuwepo tunamwona yupo.
Ya ndio.
Pengine kwamba hii haitoleta utofauti katika mahusiano ya mapenzi, yaani labda Harmonize kuweza kumchoka, kumzoea ghafla, yani kumzoea sana Posh Queen na kuleta kupunguza chachu ya mapenzi.
Katika mapenzi ingekuwa mwanzo tungesema kwamba huenda labda huu ni mwanzo penzi jipya, unajua, lakini inaonekana ni kitendo endelevu. Ni kitendo endelevu ambacho toka before hadi sasa tunaona bado wako very closed. Unajua, wasiwasi wangu mimi ni kwamba labda inaweza ikaleta athari katika kazi ya Harmonize pale inapokuja katika labda maybe kwenye masuala ya mavideo manini, unajua ya wale wapo kwenye mahusiano na Harmonize kama unavyomjua akiwa na video vix lazima amtendee kazi, unajua.
Unajua kwa jinsi tumeleta hii story kwa sababu tukiangalia katika Dharau, wakati ambapo wanashoot Dharau, Posh Queen yeye ndo alitake responsibility ya kupaka makeup Harmonize.
Yeah. Yeah.
Unaelewa? Lakini ukiangalia katika hii hapa Disconnect, tunafahamu kwamba Disconnect video tayari ishashutiwa na imeshutiwa pale pale, kuna scene ya Harmonize kashuti pale pale Konde Gang.
Ndio. Konde Gang, ya.
Posh Queen akaonekana wakina Bambo, vitu kama hivyo. Na pia kuna clip ambayo nitakusogezea mtazamaji uione kabisa Harmonize yuko studio, Posh Queen naye yupo pia.
Yeah.
Kwa hiyo mimi naona kabisa kwamba kuna sehemu ambazo Posh Queen ameonekana sana haswa katika masuala ya kazi ya Harmonize.
Ya kazi ya
Pengine labda ni meneja mpya wa Harmonize, kwa sababu hata Kajala ilishawahi kutokea hivyo katika masuala ya mashows, na mwisho siku Harmonize akaja kumuannounce kwamba ndio meneja wake.
manager, yeah.
Unanielewa? Labda pengine kwamba Posh Queen ndio meneja mpya wa Harmonize.
Unajua hapo ni nini? Yeah, hapo sasa tunakuja tunapata kitu. Tunakuja tunapata kitu. Kwa sababu ukifikiria vizuri kwamba ya sawa ni mahusiano, sawa, lakini sio kawaida kuwa katika masuala ya kazi muda wote.
Oh yeah.
Unajua inabidi ifike time akae nyumbani, mwamba afanye mambo yake mengine ya kikazi kama kazi. Lakini tunapoona kwamba muda wote yupo hadi masuala ya kazi, umeona? Ya, naweza nikatoa 80% kwamba anaweza ikafika siku akamwana
Akamwannounce.
ya. Bwana, sio wasukuma wengine. Ya, akamwannounce, unajua? Ya.
Yeah, okay. Lakini unaonaje kwamba Harmonize kumannounce Posh Queen kwamba meneja mpya wa kwake? Akawa kama Kajala ilivyokuwa.
Kwa upande wangu mimi sijajua mashabiki, ila kwa upande wangu mimi bwana, 50-50.
50-50.
Ya, 50-50.
Yaani kwamba utamani ama unatamani kuona Hicho kitu.
Yani kwamba yani kuna faida na hasara, ndio maana nasema 50-50.
Faida gani na hasara gani?
Kuna faida kwamba unajua mtu akiwa na like anakumanage, si ndio? Mtu ambaye anakujua muda wote upo naye, inakuwa ni rahisi sana kukwambia madhaifu yako na kujua njia gani upite ili iwe bora, si unajua?
Okay.
Ya, na mtu unayempenda akikushauri kitu, unajua huwezi ukampinga, ni lazima tu utaenda sawa sawa na anavyohitaji, unajua? Ya, vile vile pia ni kuna athari kwa sababu sometimes anaweza akamshauri vitu, umeona, vikawa sio havipo sawa, lakini kutokana na anampenda mtu wake akafanya kwa ajili yake, alafu inaweza ikawa sio kitu kizuri. Ya, yani mimi ninavyoamini kwamba meneja ni mtu ambaye inabidi aheshimike, ni mtu ambaye inabidi awe na wadhifa wake yani.
Okay.
Ya.
Kwa meneja inabidi aheshimike.
Ya, meneja inabidi aheshimike, meneja inabidi awe mtu fulani hivi wa kipekee yake. Ya.
Kwa hiyo hapa tunaweka kwamba Harmonize kumannounce kwamba Posh Queen kuwa meneja yake ina faida na hasara, ndio?
Ya. Na kuna hasara, ya, ya.
Ambapo faida yake umesema ni kwamba
Na faida yake ni kwamba ni beta kuwa na mtu ambaye mnasikilizana, anajua madhaifu yako, jinsi gani atakuguide ili uendane na industry.
hiyo ni faida, na hasara yake
Hiyo ni faida. Hasara kwamba kutakuwa hamna uoga fulani, kutakuwa hakuna uoga, yani ni mtu ambaye anamzoea, anakaa naye. Kwa hiyo hawezi akadoubt.
kwa ule muda serious inakuwa mapenzi tu.
Inakuwa mapenzi, mahusiano, ya.
Okay, kuna kitu ambacho pia nilikutana nacho katika mitandao ya kijamii, kinaonyesha kwamba watu wamekitoa comment kwamba Posh Queen wameshindwa kuendana na nyota ya Harmonize, tofauti na vile ambavyo Kajala, yani Posh Queen kama kapoa fulani hivi. Nadhani umekutana nayo hata mwenyewe.
Ya, nimeona. Ila nikwambie kitu kimoja. Posh Queen sio ameshindwa kuendana na nyota ya Harmonize. Sawa? Issue iko hivi. Unajua Posh Queen kuna utofauti mkubwa sana kati ya Posh Queen na Kajala.
Na Kajala.
Na utofauti nadhani watu wanajua. Kajala ni mtu wa, yani tuseme Kajala ni mtu wa mitandao. Hiyo unajua. Kabla ya Harmonize.
Okay.
Sawa? Na Posh Queen yani sio kama Kajala. Sio kivile, sijui unaelewa.
Posh Queen sio kama Kajala tunajua. Posh Queen, Posh Queen, Kajala, Kajala.
Ya. Ya, katika mitandao, katika masuala ya mitandao.
Je, kwamba Posh Queen hayupo sana katika, abezi sana katika mitandao ya kijamii?
Ya, katika sio, ya, tuseme katika mitandao ya kijamii, ya, iko hivyo.
Lakini tunamuona mitandaoni.
Sasa huwezi ukafananisha, yani useme aendane na nyota ustaa wa Kajala na ustaa wa Posh Queen, nimemaanisha hivyo.
Okay. Kwa hiyo Kajala ni star kuliko Posh Queen.
Ya, Kajala ni star.
Lakini swali ni kwamba Posh Queen sio star kivile kama Kajala, tunakubaliana nayo, si ndio?
Ndio.
Lakini yupo na star.
Ndio.
Unaelewa?
Ndio.
Ambapo ukizungumzia Harmonize over the whole country wanamfahamu. So country tu, hata East Africa, Africa nzima, unanielewa?
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo uwepo wake pale Posh Queen Konde Gang, si ndio? Naamini kwamba tayari ashakuwa star.
Sawa.
Unanielewa? Swali ni kwamba kile ambacho watu wanakisema kwamba Posh Queen tangu hawe atoke kimapenzi na Harmonize, it's like kwamba Posh Queen kapooza fulani hivi, unanielewa? Yaani amchangamshi Harmonize tofauti na vile Kajala.
Ndio maana nakwambiaje, Kajala ni mtu wa mitandao.
Okay.
Kajala ni mtu wa mitandao. Sio tu sio eti kipindi yuko na Harmonize. Kabla ya Harmonize Kajala ni mtu wa mitandao. Yaani yeye mwenyewe alikuwa yani anajiumaarufu.
Okay.
Unajua? Sasa Posh Queen imekuwa ngumu sana ku take nafasi kama ya Kajala, ku proud sijui kuwa up kama alivyokuwa Kajala, kwa sababu yeye ameanza kujulikana sana out of the country kutokana na yupo na nani? Na Harmonize. Kwa hiyo Posh Queen ana safari kubwa yani kuwa kama Kajala, na huenda inaweza isitokee. Yeah.
Huenda inaweza isitokee.
Yeah.
Tunaiweka hivyo.
Yeah.
Mashabiki, kazi ni kwenu kutuambia kwamba Harmonize na Posh Queen penzi lao, je, lina moto moto kuliko lile la Harmonize na Kajala, ama kile ambacho watu wanakizungumzia kwamba Posh Queen amepooza sana kwa Harmonize, huenda nyota zao hazifanani.
Yeah.
Shabiki, ni wakati wako, you can drop your comment katika sehemu ya comment. Sisi tutakuja kutazama na baadaye tutakuja kulike na tutakuja kuzungumzia hiyo comment yako.
Yeah, ila katika comment msiandike ila Harmonize. Mara naona kuna baadhi ya comment watu wanaandika tu ila Harmonize, sijaelewa ni nini.
Usimsemo mpya.
Kwamba ila Harmonize.
Ila Harmonize.
Umetokana na nini sasa?
Ila Harmonize amezidisha kupenda wanawake wenye mwili maumbile makubwa, ila Harmonize.
Kwamba mzee wa mishangazi.
Alright, bwana, hii hapa ni Top Mastori kutoka Top Level. Mimi naitwa African Voice. Time yetu imekwenda bio sana. Sikuwa peke yangu, nilikuwa na Kufikia hapa sisi hatuna ziada, tukutane wakati kama huu hapa.
Reto Tz. Yeah, we sound out. Bye bye.